Baba Mtakatifu Francisco amefanya uteuzi na kumteua askofu kutoka nchini China. Mkataba wa kihistoria wa muda mfupi kati ya Vatikani na China kuhusu uteuzi wa maaskofu mahalia ulitiwa saini kwa mara ya kwanza tarehe 22 Septemba mwaka 2018. Kwa kutambua umuhimu wake, ukapyaishwa tena tarehe 22 Oktoba 2020 na hatimaye Oktoba 2022 mkataba umeongezwa tena kwa muda wa miaka miwili. Katika muktadha huu, Baba Mtakatifu Francisco anapenda kuonesha uvumilivu unaosimikwa katika matumaini ili kuhakikisha kwamba kanisa linaipatia jumuiya ya waamini wa Katoliki nchini China wachungaji bora na waaminifu watakaotekeleza vyema utume wao. Lengo la Vatikani ni kuendeleza maisha na utume wa Kanisa Katoliki, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini China. Pili ni kuwapata wachungaji wema, bora na waaminifu watakaotekeleza dhamana na utume wao kadiri ya moyo mtakatifu wa Yesu, huku wakiongozwa na ukarimu katika huduma kwa watu wa Mungu, katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Kanisa liko makini sana katika maisha, historia na maendeleo ya kanisa nchini China. Huu ni mchakato wa majadiliano ya kina ulioasisiwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ukaendelezwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, na hatimaye Baba Mtakatifu Francisco anaendelea kushuhudia matunda ya juhudi hizi katika ukweli na uwazi, na kwamba leo hii Wakatoliki nchini China wanajitahidi kuishi Ukristo wao kwa kutangaza na kushuhudia tunu msingi za kiinjili kwa kupata katekesi na mafundisho msingi ya kanisa, huku wakiendelea kuadhimisha fumbo la Ekaristi Takatifu, chanzo na kilele cha maisha na utume wa kanisa kwa furaha, imani na matumaini, kielelezo makini cha imani inayomwilishwa katika upendo na ukarimu kwa watu wa Mungu nchini China. Hii ni hatua kubwa ya ushirikiano na mshikamano kati ya Vatican, serikali kuu ya China, maaskofu mahalia na waamini wao pamoja na viongozi mahalia. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media, ninakukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika mitandao mingine ya kijamii kuhusiana na habari hii unayoisikia. Ni muhimu sana kusubscribe ili uweze kurahisisha kupata habari mbalimbali kwa muda muafaka kutoka Upashanaji Media. Kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tompanji, nikikusihi endelea kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia YouTube chaneli yetu ya Upashanaji Habari. Uteuzi wa Askofu Giuseppe Shen Ben ni kwa ustawi wa watu wa China. Uteuzi wa Askofu Giuseppe Shen Ben ni kwa ustawi wa watu wa China. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco tarehe 15 Julai 2023 amemteua Askofu Giuseppe Shen Ben kuwa askofu mpya wa jimbo Katoliki la Shanghai nchini China baada ya jimbo hili kukaa bila mchungaji mkuu kwa kitambo sasa. Kabla ya uteuzi huu, Askofu Giuseppe Shen Bin alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki Haimen alikokuwa amepangiwa na serikali kuu ya China bila muafaka na Vatikani. Lakini Sasa haya ni makubaliano kati ya Vatican na serikali kuu ya China, kielelezo cha hari na mwamko wa majadiliano na ushirikiano kati ya serikali ya China na Vatican katika muktadha wa uteuzi wa maaskofu mahalia. Uteuzi huu utamwezesha Askofu Giuseppe Shen Bin kutekeleza shughuli zake za kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu jimboni Shanghai kwa amani na utulivu, huku akiendelea kujikita katika mchakato wa uinjilishaji na ujenzi wa ushirika wa Khalifa wa Mtakatifu Petro. Kipaumbele cha pekee ni kuhusu shughuli za kichungaji na kitume ili kuwawezesha waamini wa Kanisa Katoliki nchini China kuchangia kikamilifu katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Mchakato huu pamoja na mambo mengine unapania kukoleza imani na matumaini, umoja na mshikamano wa kidugu. Uteuzi wa maaskofu kwa ushirikiano kati ya Vatican na serikali kuu ya China ni jambo muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa nchini China, na kwamba huo ni mwanzo wa ushirikiano mpana zaidi kwa sasa na kwa siku za usoni. Serikali kuu ya China inatambua na kuthamini dhamana na utume wa Khalifa wa Mtakatifu Petro kama kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki. Huo ni mwanzo wa amani na utulivu miongoni mwa watu wa Mungu nchini China. Kumbe mkataba wa kihistoria wa muda mfupi kati ya Vatican na China kuhusu uteuzi wa maaskofu mahalia hauna uhusiano na masuala ya kisiasa, bali unajikita